Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na alichokisema afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kutemana na wachezaji wawili ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa, ambapo tunashuhudia Simba ni miongoni mwa klabu ambayo ilisajili wachezaji katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa taarifa za ndani kabisa, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Zoran Maki ameshindwa kuridhishwa na viwango vya wachezaji wawili ambao walisajiliwa kwa ajili ya kuitumikia Simba msimu wa mwaka 2022 2023. Hapa tukienda kumwongelea kiungo mkabaji ambaye alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Coastal Union ya Tanga. Hapa tukienda kumwongelea Victor Akpan, na mchezaji mwingine ni Nasoro Kapama ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Kagera Sugar. Ikumbukwe wakati Simba wanasajili, kocha Zoran Maki alikuwa bado hajatua katika kikosi hiko. Sasa mara baada ya kutua kocha huyo Zoran Maki akaweza kwenda na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kunako pre-season iliyofanyikia nchini Misri, na kule alikwenda kuangalia viwango vya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kuuchuja baadhi ya wachezaji ambao wataamini kwamba hao wataisaidia Simba kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kocha maono yake ni kuhakikisha anaisaidia Simba kufika nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba walimwachia afanye maamuzi ya wachezaji ambao wanaamini wao watakuwa sehemu ya Simba kufanya vizuri. Sasa siku ya leo kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Ali Kamwe ameweza kutujuza kuhusiana na Simba kuachana na wachezaji wawili ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama, bila kumsahau Victor Akpan. Ali Kamwe anasemaje? Ali Kamwe anasema hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram: Kocha wa Simba Zoran Maki ameshauri mchezaji Nasoro Kapama atolewe kwa mkopo kwa kuwa hayuko kwenye mipango yake. Kapama alisajiliwa Simba miezi miwili iliyopita akitokea Kagera Sugar. Akaendelea kusema hivi Ali Kamwe, uongozi wa Simba unafikiria kumtoa kwa mkopo kiungo Victor Akpan waliyemsajili miezi miwili iliyopita kutoka Coastal Union. Uamuzi huu baada ya kocha Zoran Maki kutokuridhishwa na uwezo wa Akpan kucheza nafasi ya kiungo mkabaji. Kwa hiyo Simba pia wanamtoa wachezaji hao wawili kwa mikopo. Sasa mara baada ya yote kujiri, Manara akaweza kuposti picha ikimwonyesha kocha wa klabu ya soka Simba kama inavyoonekana katika video yetu, kisha inasema hivi picha hii: Kocha hataki timu nzima hadi msemaji. Hapa akimaanisha kwamba kocha Zoran Maki hataki timu nzima hadi msemaji. Kisha Manara naye pia akaweza kuposti vile vitu ambavyo alisema Ali Kamwe kuhusiana na kocha kuto kumtaka Nasoro Kapama pamoja na Victor Akpan. Kisha kwa chini Manara kama kawaida akapigilia pini kwa maneno mazito kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, huyu ndiyo Manara Bugatti, mzee wa chokochoko. Manara anasemaje? Manara anasema hivi: hata wiki bado mikopo ishaanza. Uzuri tuliwaambia mapema, wakati sisi tunasajili kweli, wenzetu mkawa bize na michango ya nani zaidi ambayo imeshajifikia kifo chake, kifo cha mende, na kilichopatikana kikanunua lori mbili za mchanga, kisha mchanga wenyewe umepeperushwa na upepo, hata tofali moja hakuna. Dada deki mazunzu ndio waliwao. Sasa kocha anahusikaje na msemaji? Si atamkata hadi mudi huyu. Mlete Akpan bado Kapama dada deki, na bado mtakopesha hadi akina Okwa, vita bado mbichi, akimaanisha kwamba Simba bado watawakopesha hadi wakina Oki na Ukwa, akiongelewa wa Nigeria ambao wanasajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huyo ndiyo Manara, msemaji mwenye maneno yake, msemaji mwenye shombo zake kunako ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Simba kwa hiki alichokisema Manara kwa Simba kuwasajili wachezaji na kuwakata. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.